Wasalimu wapendwa wangu watazamaji wa Sibuka Televisheni na wasikilizaji wa Lindi FM Radio. Karibuni tena katika kipindi kizuri ambacho Bwana wetu ametupa, kipindi ambacho kila siku saa 3 kamili usiku siku ya Jumamosi kama leo mpaka saa 4 na baadaye kinarudiwa tena siku hiyo hiyo. Basi kama ilivyo kawaida yetu, kila tunapoanza ni vizuri tukajikabidhi mikononi mwa Mungu apate kutusaidia. Naomba sasa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu mwaminifu, jina lako litukuzwe, jina lako Mungu lihimidiwe na liinuliwe. Nimesimama tena mbele ya watu wako, watu wa thamani, kwa sababu waliumbwa na wewe mwenyewe kwa sura yako na mfano wako. Naam, naomba Mungu fungu hili walilolichagua kama alivyochagua Mariamu kukaa miguuni pako wakati Martha anahangaika hangaika na shughuli. Bwana, naomba kawabariki kila ambacho unanijalia neema usiku wa leo kukinena kikapate kuwagusa na kuwajenga, na mimi pia Mungu vivyo hivyo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Wapendwa wangu watazamaji, jina langu ni Chubwa Vitus, mchungaji Chubwa Vitus, mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Leo Mungu amenipa neema tena. Mungu wetu ni Mungu wa neema siku zote. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo wa ajabu. Kiyunani wanasema pendo lile linaitwa agape. Ni upendo ambao mtu anajitoa mpaka afe kwa ajili ya yule mtu anayempenda. Mimi nakupenda wewe mtazamaji. Naam, nampenda mke wangu, nawapenda watoto wangu, nawapenda washirika wangu sana. Lakini niwe mkweli, siwezi kuwapenda na kusema nife kwa ajili yao. Wakifa naweza nikalia kuonyesha jinsi nilivyokuwa nawapenda, lakini siwezi kufa kwa ajili yao. Ikiwa kama atakuwa nakabiliwa na adhabu ya kifo, siwezi kusema mwacheni yule asife muniue mimi. Haiwezekani katika hali ya kawaida ya mwanadamu wa kawaida. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alisema ninakufa mimi kwa ajili yao. Akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako. Ndio maana ya kuokoka, tunaokoka. Alikuja ili aokoe ulimwengu. Ulimwengu si ardhi tunayoiona, miti au wanyama. Ulimwengu ni pamoja na sisi wanadamu. Alikuja tuokoe sisi wanadamu. Kwa hivi tunaamini juu ya kuokoka. Na nilisema wewe mtazamaji unayenitazama na anayenisikiliza kupitia redio, kama kabisa kabisa hizi habari za kuokoka unazitupilia mbali, ujue ya kwamba uko katika hatari kubwa sana. Lazima uzikubali. Kubali ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu kama vile neno la Mungu linavyozungumza. Kama vile neno la Mungu linavyozungumza ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae Yesu Kristo aje afe kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo tunaamini juu ya kuokoka. Kama bado hujaokoka, tafuta kanisa lolote mahali popote ambazo wanahubiri habari za kuokoka kiusahihi. Si kila kanisa wanaosema wanaokoka wanahubiri na kufundisha kiusahihi. Litafute na Mungu atakusaidia. Ukilipata basi kamwambie mchungaji, mimi nimekuja kuokoka. Uokoke, udumu katika mafundisho ya Kristo Bwana, udumu katika kumcha Mungu na maisha mtakatifu, ili siku moja uingie mbinguni. Yesu Kristo wakati alipokuwa amefufuka, siku chache baada ya kufufuka, akawa na paa kwenda mbinguni. Wanafunzi wake wakasononeka, wakahuzunika, mbona anawaacha? Walikuwa wamemzoea. Lakini akasema, msihuzunike kiasi hicho, mimi ninakwenda juu kwa Baba, lakini sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi mwingine, ndiye Roho Mtakatifu. Mimi ninaenda kuandalia makao. Haleluya! Yesu ameenda kutuandalia makao. Hata sasa anaendelea kuandaa makao. Sijui kama na wewe makao yako yako kule. Sijui na wewe kama ni mmoja wa wale watu wanaoandaliwa makao na Yesu. Ni wewe kuamua leo. Ni wewe kuamua leo. Ni wewe. Ndio maana huwa nawaambia ndugu zangu, na mimi nikuambie sasa leo, chaguo ni lako wewe. Anasema, tazama nimeweka mbele yako njia mbili, chagua uzima au hukumu. Uzima. Nami nakushauri uchague uzima. Kwa hiyo tunaamini juu ya wokovu wa mwanadamu. Tunaamini kwamba mwanadamu anaokolewa, yeye mwenyewe hawezi kujiokoa.
Dhambi nilisema ina nguvu, ina nguvu. Ndio maana ya lile neno la Mungu linalosema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa. Maana yake ni wakati fulani asingependa afanye dhambi, lakini anakuta anatenda dhambi. Dhambi ina nguvu, mpendwa. Wewe unayenisikiliza unaweza kuwa shahidi ya kwamba kuna mambo mengine unayafanya lakini unajutia, na anakwambia kabisa baadaye unasema sitarudia, lakini unashangaa unarudia. Ndiyo ujue kwamba dhambi ina nguvu na kila atendaye dhambi atahukumiwa. Kwa hiyo wewe, ili dhambi isiwe na nguvu juu yako, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo leo ninalo somo, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipa somo, faida za kuokoka au faida za kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Faida za kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila mtu aliyempokea Yesu Kristo, kila mtu aliyeokoka, ziko faida nyingi nyingi nyingi, siwezi kuzimaliza. Lakini kwa muktadha wa somo hili nitazitaja chache. Nitazitaja chache kwa ajili ya muda wangu, kwamba muda wangu unakuwa ni finyu. Lakini mtazamaji wangu, ziko faida za kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ziko faida nyingi nyingi nyingi, mbali na ile ya kwamba siku moja utakwenda ukae na Mungu wetu mbinguni milele. Na hilo ndilo kusudi lililo kubwa, tumaini lenye baraka kwamba Yesu atakuja na atatuchukua, tutakwenda kuishi naye milele. Haleluya! Tutawale naye, tuishi naye. Lakini bado zipo faida nyingine nyingi mbalimbali za kuokoka. Ziko faida nyingine nyingi mbalimbali za kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Moja, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, faida ya kwanza, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita na yanakuwa mapya. Unakuwa kiumbe kipya. Hiyo ni faida ya kwanza. Hivi mimi nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Nilikwambia haijalishi kuwa tuna dini peke yake. Na hapa niseme kabisa kwa heshima na taadhima, ninaheshimu dini ya kila mtu. Hata mimi kama isingekuwa dini, yani dini ni mpango wa wanadamu waliojiwekea wanadamu, taratibu za wanadamu, wamwabuduje huyo Mungu. Kwa hiyo ni dini ni nzuri, siikatai mimi, lakini uokovu ni mpango wa Mungu kwamba mwanadamu huyo mwanadamu ambaye amefanya jambo jema machoni pake, kutengeneza utaratibu wa kuniabudu mimi Mungu, nasema kwa niaba ya Mungu, unaona, lakini bado hawezi. Sasa si jengo linalofanya lile unaloabudia linalofanya wewe ushinde dhambi. Pamoja na dini yako tafuta kuokoka. Pamoja na dini yako tafuta kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hiyo ndiyo tofauti ya dini na wokovu. Nikakwambia Yesu Kristo alipokuja alikuta dini. Tunazisoma katika Biblia, kulikuwa na dini za Mafarisayo, za Masadukayo, na nikakwambia hata waliomuua Yesu, fuatilia Biblia vizuri vizuri vizuri, utakuja kugundua kwamba walikuwa ni watu wa dini. Ndio maana walipomkamata siku ile aliyokuwa na chakula cha mwisho na wanafunzi wake, jioni ile walipomkamata siku ya Alhamisi, wameshinda naye wakimtesa, wakampeleka kwa kuhani mkuu Kayafa, ni mkuu wa dini. Yaani walikuwa wanaona huyu anakuja kutuambia nini? Sisi tuna dini zetu, anatuambia habari gani tena za dini nyingine? Halafu anajifanya ni mwana wa Mungu, anajifanya ni Mungu. Kwa hiyo wakampeleka baadaye kwa Pilato ambaye sasa ni serikali. Serikali ndiyo ilikuwa Ruhusiwa kuua. Wao wamemtesa, wamempiga, wamempa adhabu mbalimbali, lakini baadaye wanampeleka sasa serikalini na hatimaye unajua ya kwamba alikufa. Kwa hiyo wokovu upo, na wokovu lazima mtu aamue mwenyewe. Unaweza ukawa na dini. Hata mimi nasimama mbele yako mpendwa wangu mtazamaji, nilikuwa hivyo hivyo, inawezekana nilikuwa hivyo hivyo ulivyo mimi, ulivyo wewe, kama hujampokea Yesu, nilikuwa hivyo hivyo, na niling'ang'ania nikasema dini yangu inatosha. Lakini cha ajabu, dini haikunifanya nishinde dhambi. Dini haikunifanya nishinde ulevi. Dini haikunifanya nishinde dhambi ziwazo zote unazoweza kuzitamka. Mpaka pale niliposema na mimi sasa ninataka kumpokea Yesu, na Yesu aingie ndani yangu, atawale maisha yangu, akanisaidia nikaokoka. Kwa hiyo faida ya kwanza, nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu huyo niliyempokea. Ya kale yamepita, sasa yanakuwa mapya. Ni hiyo ni faida ya kwanza ya kuokoka. Faida ya kwanza ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikia anachosema Biblia inachosema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo siku unayoamua kumpokea Yesu, au siku niliyoamua mimi kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kiroho mimi nilibadilika, nilibadilishwa, nilikuwa kiumbe kipya, ya kale yakawa yamepita. Kwa hiyo sasa baadaye mtu aliyeniona baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aliona utu wangu wa kale haupo tena, aliona sina hasira tena, aliona sina wivu tena, aliona sina faraka tena, aliona sina uzinzi tena, aliona sipokei rushwa tena, aliona sitoi rushwa tena, aliona sisengenyi, aliona sina nini kiburi, aliona sina nini majivuno, aliona ninao unyenyekevu, aliona nimekuwa muungwana. Haleluya, mpendwa wangu mtazamaji, kwa sababu hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale, utu wake wa kale ya, kimwili ni hivi hivi unavyotakavyoona. Yaani kama nikiokoka leo utaniona hivi hivi na hivi hivi hivi, uzee huu utaona, lakini ni kubadilishwa. Ndicho Yesu alichomwambia Nikodemo. Nikodemo alikuwa rabi, maana yake mwalimu wa Kifarisayo. Kwa hiyo yeye na ualimu wake, lakini alikuwa na dini ya Kifarisayo, alikuwa hajaokoka. Lakini akaona mafundisho ya Yesu yana mashiko. Akaona mafundisho ya Yesu kwa habari ya kwamba yeye amekuja kuokoa ni sahihi. Biblia inasema akamwendea usiku ili wengine wasione, na mwalimu yule naye amekwenda, na mwalimu yule naye anayetufundisha sisi kapotea. Kama unavyoweza kuwa unaogopa kwenda kuokoka kwamba watasema yule naye kahama dini, mimi nakwambia ni vizuri kuhama dini kama ile dini haina mpango wa kufundisha na kuhubiri habari za Yesu kuokoka kabisa kabisa, kwa sababu kuna mtu atakayemuona Mungu pasi na kuokoka, kuacha dhambi, kutakaswa na damu ya mwana wa Yesu Kristo. Kwa yule Nikodemo akaenda akampamba Yesu. Alipofika kwa Yesu akasema, Yesu, yani haikanushiki kabisa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu hata kazi unazozifanya zinajidhihirisha. Yesu akamwambia, amin amin nakwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuona ufalme wa mbinguni. Hawezi kamwe. Wewe ni mwalimu unafundisha watu, lakini kama mtu hajabadilishwa awe kiumbe kipya, azaliwe upya. Ulizaliwa na baba na mama, mbegu inayoharibika, lakini lazima uzaliwe kwa neno la Mungu, mbegu isiyoharibika. Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Sasa yule ni mwalimu akaanza kuzungumza, nazaliwaje kwa mfano mara ya pili? Je, na uzee huu nitaingia kweli katika tumbo la mama nizaliwa? Sasa wewe ni mwalimu, lakini yote hayo uyafahamu, ni mambo ya kiroho, huyajui. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Na kueleza habari za kuzaliwa katika roho. Katika roho. Na wewe pia mtazamaji mpendwa, na kueleza habari za kuzaliwa katika roho. Ulizaliwa na baba na mama, mwaka unaofahamu, tarehe unayoifahamu, siku unayoifahamu. Ninakuambia habari za kuzaliwa kiroho, maana yake kuokoka. Na faida ya kwanza nimesema ni unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya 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 kipya. Mambo yako ya kale yanabadilika. Kama jana ulikuwa hujaokoka, ulikuwa na hasira pamoja na una dini yako, ulikuwa mwizi pamoja na dini yako, ulikuwa mlevi pamoja na dini yako, na dhambi yote hayo yalikutawala. Nimesema kwamba anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ulikuwa mtumwa wa hiyo dhambi, lakini mandhari siku saa utakayoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana hizi ni nguvu mbili, ni nguvu mbili mpendwa, nisikilize. Kabla hujampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si jambo zuri sana watu kulisikia, lakini Bwana wako wewe, kiongozi wako wewe anakuwa ni Ibilisi. Ni Ibilisi. Ndio maana Yesu aliwaambia waziwazi akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu mwatafuta kuniua. Ni shetani anayewaambia mniue. Kwa hiyo ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Msiseme sisi ni watoto wa Ibrahimu. Ibrahimu mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu hamwezi mkawa na nyinyi watoto wa Mungu mkanitafuta kuniua. Kwa ninyi ni watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo nilikuwa nasema kabla hujaokoka, kiongozi wako mkuu ni Ibilisi na huwezi kumshinda. Atakwambia leo mtu akikukasirisha, mke wako akikukasirisha, piga, utapiga. Atakwambia leo bwana, tafuta kahaba, utatafuta kahaba tu ndugu yangu. Atakwambia wewe huwezi kulima, huwezi kufanya chochote, biashara kwanza una mtaji, uza mwili wako, utauza mwili wewe mama au binti, utauza. Lakini Jumapili ikifika utaenda kanisani. Huwezi kushinda na kuungama ungama, kuungama ungama na kuji ficha tu katika hiyo kwamba unajua ni mwanadamu, mwanadamu ni mdhaifu. Ndiyo, mwanadamu ni mdhaifu, lakini ndio maana Biblia inasema kilicho kinyonge, kilicho kidhaifu kinaanguka kwenye dhambi kila leo, kinatubutubu kila siku, kinashindwa shindwa kila leo. Neno la Mungu linasema hakitaingia mbinguni, hakitaingia mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo faida hiyo, na nimesoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nilikuwa nasema kama jana alikuwa mlevi, kama jana alikuwa mwongo, kama jana alikuwa kahaba, kama jana alipiga mke, kama jana aliiba fedha kwenye shirika au za serikali, kama alikuwa anatukana serikali, anatukana kiongozi, anatukana hivyo mchungaji wake, hivyo dhambi za aina zozote zile, akimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatuyatarajii hayo, kwa sababu anakuwa kiumbe kipya, ameokoka. Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu kama vile tawi lisivyoweza kukaa ndani, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Ndani yangu. Unakuwa ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu unazaa mambo mema, unakuwa na tabia njema, mwenendo wako unakuwa mwema. Tatizo ni kwamba tunakaa ndani ya dini tu, lakini Yesu hatumtaki tukae ndani yake. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Na nilikuwa nimesema hapa dakika moja imepita kwamba ni wafalme wawili, aidha shetani au Yesu. Kwa hiyo siku unayompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia ndani yako wewe, anaingia ndani yangu mimi. Lazima shetani aondoke, na shetani ni giza, Yesu ni nuru. Kama ukiwa kwenye chumba, chumba hicho hicho kina vitu viwili, hata kama ni usiku, kina nuru, kina giza. Kwa hiyo ukizima nuru, lazima giza litaingia. Ukizima taa yako ya umeme, lazima giza linaingia automatic. Maana yake ni kwamba nini? Kama huna Yesu aliye nuru ndani yako, giza, yani shetani Shetani lazima anatawala, lazima atawale. Ni automatic, yani inatokea yenyewe, inajipa, wanazungumza itajipa yenyewe. Hali kadhalika ukizima taa, ukiwasha taa, giza litaondoka lenyewe, giza linaondoka lenyewe hivyo. Kwa hiyo ukizima taa, nuru inaingia, na maana huna Yesu, giza linaingia, shetani atatawala, atakwambia fanya hiki, fanya vile, tenda hivi. Kazi yake dhambi, maana yeye ni mwasi, atakwambia mambo ya kuasi, tende mambo ya dhambi, na wewe ndivyo inavyo inawezekana unafanya. Hajalishi tu kusimama mbele ya runinga namna hiyo ukajifunza, lazima uchukue hatua kwamba nimechoka mimi kuburuzwa, na wala mimi sitaki Bwana wangu awe shetani, nataka Bwana wangu awe Yesu Kristo, yani yeye nuru iingie. Sasa ikiingia, tutayaona matendo ya nuru, tutaona huyu mtu ni wa furaha, tutaona huyu mtu ni wa upendo, tutaona huyu mtu anasamehe, tutaona huyu mtu anachukuliana, tutaona huyu mtu ni yuko vizuri kwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake, hali kadhalika umeshindwa kuzaa matendo mema, umeshindwa kuzaa unakuwa na mwenendo mzuri kwa sababu hujawa ndani ya mzabibu, wewe ni tawi. Yesu akasema kama tawi likikaa nje ya mimi, nje ya mzabibu haliwezi kuzaa. Kaa ndani ya Yesu utaona unakuwa ni mtu mwema. Anasema katika sura ya 15 hiyo hiyo mstari wa 5, mimi ni mzabibu ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya chochote. Pasipo Yesu Kristo wewe huwezi kufanya chochote. Huwezi kushinda ulevi, huwezi kushinda uongo, huwezi kushinda wizi. Wamekuweka pale kazini, kwenye shirika, wamekuweka sijui wapi. Unaona, umeshangaa mshahara na hakuna hata siku moja mshahara utatosha. Utalalamikia serikali kila siku, uta hivi na vile na nini, lakini mpendwa, ni kuokoka tu kutakusaidia wewe, ili uone zile fedha zilizokuwa zako sio zako, uridhike na kile ambacho unapata. Neno la Mungu nasema utaua na kuridhika ni faida kubwa. Kuridhika mshahara, hata kama tungekupa milioni 100, unashangaa baada ya wiki moja umeisha. Sasa uko kwenye shirika, uko maeneo unashika pesa, wewe ni keshia, wewe ni mhasibu, wewe ni nani, fedha inapita machoni pako. Ili uwe na nguvu ya kushinda na ile pesa uipeleke mahali panapohusika, maana sio yako. Lazima uwe na Yesu Kristo aliye hai ndani yako, ndani yako. Wizi umeingia mpaka ndani ya makanisa. Watu wanaweza kuwa naiba sadaka kabisa, si uaminifu. Ni nini? Ni nguvu ya Mungu hawana ndani yao, nguvu ya Mungu ya kushinda dhambi, ili uone zile pesa hata kama zinaonekana ni noti nyekundu nyekundu, kumi kumi, elfu kumi kumi, lakini uone kama ni makaratasi tu. Ndugu, panahitaji kuwa na Yesu sawa sawa, ili zile noti zile uzione uzione zile noti ni makaratasi, lakini si makaratasi katika uhalisia wake. Ni pesa halali ya Benki ya Tanzania, inanunua kitu, ina kitu wanaita purchasing power, inanunua kitu, ina nguvu ya uwezo wa kununua kitu. Sasa ili ushinde hiyo tamaa na tamaa nyingine, lazima Yesu aingie ndani yako na wewe uwe ndani yake. Hiyo ilikuwa faida ya kwanza, faida ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au kwa kifupi faida ya kuokoka. Nimesema mtu aliyeokoka, faida ya kwanza anakuwa kiumbe kipya, mambo ya kale ya zamani ya dhambi yanakuwa hatuyaoni tena ndani yake. Lakini ya pili, faida ya pili nasema nimechaguliwa kuwa mtakatifu, nilichaguliwa kuwa mtakatifu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kuokoka ni kuchaguliwa. Kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni neema. Ni neema. Kwa nini? Umechaguliwa uingie katika familia ya Bwana wetu Yesu Kristo, uingie katika familia ya mbinguni. Mahali hapa duniani sisi ni wapitaji, mpendwa mtazamaji, hapa sio kwetu, na usije ukajisahau. Wengi tunajisahau, tunajisahau tunapokuwa duniani. Mungu akikupa neema, ukinunua gari zuri, kuoa mke mzuri, kuolewa na mume mzuri, ukisoma, Una vidato, una madigrii, umejenga maorofa, unatembelea magari ya kifahari, usijisahau hapa duniani sio kwetu, sisi ni wapitaji. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi. Hayo yote uliyoyapata na wengine umeyapata kiufisadi, ujue watabaki wanagombania wengine, we utakuwa umeondoka. Swali la kujiuliza, ukiondoka leo, kwa maana ya kwamba uhai wako ukikatika leo, we unayenisikiliza, naomba unisikilize kwa makini katika hapo. Ukifa leo, sikuombei ufe, mimi nakuombea uishi sana, ili uzidi kuyatengeneza yale ambayo hata yameharibika yamkini, ili ukifa uende mbinguni, tuonane mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ni jambo la kujiuliza, kwani wanaokufa wamemkosea nini Mungu? Si huenda sisi tulio hai tuna makosa kuliko hata wao, lakini wamepita, wamepita, wamepita. Na kufa sio tatizo, huwa nimezungumza hata katika masomo yangu mengine. Kifo sio tatizo, tatizo ni nimekufa kufaje? Umakufa kufaje? Umekufa ukiwa ni kahaba, umekufa ukiwa ni mwizi, umekufa ukiwa ni mwongo, umekufa ukiwa ni tapeli. Unaenda wapi? Makao yako yatakuwa wapi? Kuna njia mbili, moja inaenda upotevuni kwa shetani, nyingine inaenda uzimani kwa Mungu. Kwa hiyo jiangalie, pamoja na baraka Mungu anazokuwa amekupatia na unavyoenenda, angalia, je, ninatembea katika njia sahihi? Ninatembea katika njia sahihi? Kwa hiyo nimesema faida ya pili ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ni kwamba Mungu amekuchagua uingie katika ufalme wa mbinguni. Waefeso 1:4 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Tulichaguliwa. Mungu amekuchagua. Wakati Mungu anaumba akasema na tukae, akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Maana yake Mungu ni mtakatifu. Wakati wa uumbaji alitamani mwanadamu aliyemuumba, alitamani wewe na mimi tuwe watakatifu, tufanane naye katika hali ya utakatifu, tufanane naye katika upendo. Yeye ni Mungu wa upendo. Tufanane naye katika hali ya yeye ni Mungu, unaona. Kwa hiyo tukachaguliwa. Naona hata mtu akichaguliwa, hata ukichaguliwa kuwa diwani tu, lazima mambo yanabadilika. Ukichaguliwa, juzi juzi tumechagua wabunge hapa. Wale wabunge, muda ule ule anapotangazwa kuwa mbunge, jina lake linabadilika. Jina lake linabadilika, wapendwa. Yaani unapochaguliwa kuna mambo lazima tuone yanabadilika. Unapookoka, ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima tuone mambo fulani yakibadilika. Angalia maisha yako, ni kitu gani kinakutia hatiani katika maisha yako? Usitembee na hatia. Paulo anasema mahali pengine, nimejizoesha kuwa mtu wa dhamiri safi isiyonitia hatiani. Ni nini kinakutia hatiani? Labda ni maisha yako unavyoishi na mke wako, ni maisha yako ewe binti, kijana wa kiume, ni maisha yako wewe mama na baba. Maisha unayoishi yanakutia hatiani. Dhamiri inakuambia hapa pana kosa, pana tatizo, hapa hujaenda vizuri, sivyo inavyokupasa kuishi. Paulo anasema nimejizoeza kuwa mtu wa dhamiri safi, dhamiri njema isiyonishitaki. Usishtakiwe shtakiwe kwa lolote. Ukikuta kuna jambo lolote linakutia hatiani, sivyo ulivyoitiwa wewe na Mungu. Mungu alikuita uwe mtakatifu na usiwe na dhamiri yenye kukushtaki, kwa sababu unaishi katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo wewe ni mtakatifu. Anasema kwa kanisa kwa Korinto watakatifu walioitwa, kwa Waefeso watakatifu walioitwa. Kasome pale nyaraka zile, watakatifu walioitwa. Na utakatifu ni hapa mbinguni. Na maana amesema kwamba na watakatifu walio hapa duniani hao ndio bora. Maana tunapambana, tunashinda na bado tunaitwa watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana kuna mstari unasema katika Petro wa kwanza sura 15 mstari wa 16, wa 15 na 16. Sura ya kwanza ni Petro wa kwanza ule waraka sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maana imeandikwa, Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tumeitwa. Hata sasa Bwana anakuita nakwambia njoo. Wewe hujaitika tu, sauti unaisikia. Hata kwa mahubiri haya au mafundisho haya Yesu anakuita. Usitoke, usifurahie tu mafundisho alafu baadaye ukaondoka. Hapana, wala usizime runinga yako kubadilisha channel kwa sababu ya maneno haya. Uyafurahie tu, maana yatakusaidia sana. Mungu anasema mimi nakufundisha kwa faida yako mwenyewe, upate faida yako mwenyewe. Maana utakapokuwa umetii ndipo utakapoona ufalme wa mbinguni. Usibadilishe channel ukasema mahubiri haya labda ni machungu, mahubiri haya siyataki, mahubiri haya yananihukumu. Ni kioo. Neno la Mungu ni kioo. Sijawahi kumwona mtu yeyote yule anakwenda mbele ya kioo, akifika mbele ya kioo akakuta na matongotongo machoni, halafu kile kioo akakitupilia mbali akakipasua. Kioo kinakosa gani jamani? Kioo kimenielekeza mahali nilipo na tatizo. Kioo kimenionyesha mimi ni matongotongo chubwa. Kumbe nikifurahie tu kile kioo, lakini kwa kweli ni kama kimeniumbua, kwa kweli ni kama kimeniaibisha. Kumbe na matongotongo. Unaona, singefurahia kuona kusikia na matongotongo, lakini nitakapochukua hatua na kuwa safi. Ndio neno la Mungu. Neno la Mungu ndivyo lilivyo linapokuja kwako, ndugu zanguni. Unaona kama mtu yule ana hukumu. Mimi si hukumu, ni mjumbe wa Bwana kukuletea habari hizi kwamba ni vizuri kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uokoke, uokoke, uokoke. Na ukiokoka, nimesema ziko faida, na ndilo somo langu, kichwa chake ndicho hicho, faida za kumpokea Yesu, za kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au faida za kuokoka. Moja, nimesema unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, maovu ya zamani hayapo tena, hatutayaona tena, yanapita. Unakuwa kiumbe kipya, unabadilika mpaka watu watakwambia siku hizi mpole, siku hizi uko hivi. Utasema ni Bwana, ni Bwana amenibadilisha, ni Bwana amenisaidia, nilikuwa mbaya lakini amenisaidia. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Paulo. Paulo alikuwa akiwatesa watu wa Mungu waliokuwa wameokoka, tesa kweli kweli, tesa kweli kweli, lakini alipokutana na yule Bwana wa mabwana Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, akiwa anaelekea njiani kule Dameski kuwatesa watu wa Mungu. Usifanye kuwatesa watu wa Mungu. Yeye alipata neema, alipowatesa aliitwa kuokoka. Lakini wewe huwezi kujua kitakachokupata. Unatesa kanisa, huwezi kujua kitakachokupata. Kanisa ni watu waliookoka. Mnaona? Unamtesa, unampangisha nyumba, unamuondoa, unapandisha kodi, una hivyo na nini, unamfukuza kazi. Sasa limeokoka. Acha mpendwa. Kwa maombi ya mtu huyo unayemtesa ndio wewe unaishi na unaendelea vizuri. Kwa hiyo yule Paulo naye wakati wa safari zake za kwenda kuwatesa watu wa Mungu anakutana na Yesu. Naona. Na hata alipokuwa ameokoka, alipokuwa ameenda kule Yerusalemu kwenye kanisa lile kuu kubwa lilipoanzia kule, watu wakamkimbia, wakasema amekuja yule mtu mbaya kututesa. Hawakuamini. Hawakuamini kabisa. Wanasema akisha kuja huyo mtu ni hatari kweli kweli. Tunamfahamu huyo mtu ni hatari, kila mtu mbio, hakuna aliyempokea kwa matendo yake yaliyokuwa maovu. Mungu atusaidie sana. Lakini sikiliza, Barnaba ndiye aliyemsaidia akasema, jamani, huyu mtu hayuko kama mlivyomjua zamani, si mtesaji tena, amegeuka, ameitwa na Bwana wakati kwa katika ile njia akielekea kule, Mungu amemwokoa sasa, amekuwa chombo cha Bwana badala ya kuwa chombo cha shetani. Si mtesaji tena, bali anatangaza Injili. Na kweli walipomkaribisha wakakuta kwamba kweli amekuwa ni kiumbe kipya. Haleluya, amekuwa ni kiumbe kipya. Kwa hiyo ni faida ya pili nimesema tunakuwa tumechaguliwa, na mtu akichaguliwa iko sifa ya kuchaguliwa. Hata wewe binti unayesikiliza, binti wewe unayenisikiliza, mkiwa mabinti watatu wanne watano, halafu wewe katika mji mmoja, nyumba moja, halafu wewe ukachaguliwa, ukachaguliwa na yule kijana akasema nataka kukuposa nikuoe, lazima wewe mwenyewe ujitambue kwamba mimi nani? Yaani mimi nani? Hata kama ungekuwa mzuri mpendwa, ni wazuri wangapi hawajaolewa hata sasa? Kwa hiyo ishi kwa heshima ya kuchaguliwa kwako, ishi kwa heshima, kwa kujilinda, kwa kujitunza. Kwa mchumba wako akisikia wewe unaruka njia, anakuacha. Sasa Yesu Kristo naye ni bibi, ni bwana harusi, sisi ni mabibi harusi. Akiona tunarukaruka, tunarukaruka, tunadandia ya dhambi, uovu, uzinzi, uasherati, uongo, anatuacha. Nimesoma hapo kidogo kwamba Yesu yu ndani yetu na sisi ndio ndani yake. Kwa hiyo anatuacha mchumba wetu Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo atatuacha.
Kwa hiyo tumeitwa, na wewe unayenisikiliza unaitwa. Chukua hatua leo, chukua hatua ya kuokoka, chukua hatua ya kuokoka, kwa sababu anasema katika Ufunuo, tazama nasimama nje ya mlango ninabisha, ninabisha. Hata sasa kwa mafundisho haya na yale unayoendelea kuyasikiliza siku zote kupitia redio, kupitia magazeti, we makanisani unamokwenda, Yesu anabisha, anabisha, anabisha. Anasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akinifungulia, mimi nitaingia ndani, nitakula pamoja naye, nitaishi naye. Ndicho anachotaka. Lakini tangu anabisha, anasikitika, humwambii karibu Yesu. Tangu anabisha mlango wa moyo wako, humwambii njoo ingia ndani, anakushangaa. Lakini yeye anabaki kuwa ni mwaminifu. Ameendelea kukupa chakula, ameendelea kukutunza, ameendelea kukuponya, ameendelea kuponya watoto wako na mume wako, ameendelea kukupa kazi. Mbona wewe humuonee huruma mgeni huyo wa maana? Anabisha, anabisha, anasema hodi hodi, nataka kuingia, nitawale maisha yako, niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini? Chukua hatua. Hiyo ni faida kwamba tunapokuwa tumempokea Bwana wetu Yesu Kristo, tutambue ya kwamba tumechaguliwa. Na kama tumechaguliwa, nimesema tuenende sawasawa na wito tulioitiwa. Ametuita, tumechaguliwa, tumeitwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba tatu, faida ya kuokoka, faida ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Namba tatu, kumbuka namba moja nimesema aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake au aliyeokoka amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Namba mbili nimesema amechaguliwa, ametengwa, ameitwa. Kwa hiyo mimi Chubwa hapa nimechaguliwa. Ni neema tu, ni neema tu. Nimechaguliwa. Nimechaguliwa. Wabunge walikuwa wengi, walikuwa wanatafuta ubunge. Yule akachaguliwa atumikie nafasi ile inavyopasa. Mimi walikuwa wengi, tuliokuwa walevi tulikuwa wengi. Mimi nimechaguliwa kwa neema, nitumikie na niheshimu nafasi hii ya kuchaguliwa kwangu. Nitumikie na niheshimu nafasi hii ya kuitwa kwangu, ya kutengwa. Tumetengwa. Haleluya. Ndio maana wabunge wanatengwa. Wanatengwa, wanapelekwa kwenye mjumba ambao wewe na mimi tunaweza tukafa bila hatujaingia mle ndani. Wao wanaingia. Wanaitwa waheshimiwa. Wanaongea mambo mazito kwa ajili ya nini? Mustakabali wa nchi na wananchi ambao wao ni representatives, wanawakilisha. Sasa sipojitambua, lazima ajitambue. Kabla ya kuwa mbunge alikuwa anaweza kupita mitaani kule akakuta tu miogo inachoma ovyo ovyo pale, na nipe mwogo na mimi nipe hivi. Lakini wewe ni mheshimiwa bwana, ndio maana jina lako linabadilika, ni mheshimiwa. Hata kama unahitaji muhogo hutakula muhogo wa njiani. Mheshimiwa mbunge, tutamshangaa. Yaani alikuwa anapanda madaradara, hawezi kupanda daradara. Ndio maana watu wasiojua wanashangaa. Ndio maana kwa kuwa ya ile title yake, serikali lazima igharamie kumtafutia gari, hata kama inamkopesha ya maana. Na maana nini? Status yake na position vimebadilika saa ile ile. Aliyeokoka ndio hivyo hivyo. Nilikuwa mwizi jana, lakini nikishaokoka status yangu imebadilika. Nimeitwa mtakatifu kwa damu ya Yesu, imenitakasa. Tashangaa shangaa nikianza kuingia kwenye vigesti guest house huko, tashangaa shangaa nikianza kuwa mlevi huko mataputapu na kunywa. Mungu anashangaa, mbingu zinashangaa, zinakushangaa. Namba mbili ilikuwa hiyo. Kwa hiyo namba tatu, nilisulubiwa pamoja na Kristo, si mimi ninaishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Faida ya tatu ni kwamba mtu akimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amesulubiwa pamoja na Kristo. Yeye haishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Sikia, kule tu kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, Yesu akaingia ndani yangu, Yesu akaingia ndani yako, na wewe ukawa ndani ya Yesu. Nisikilize ndugu zangu, kama Yesu alivyosulubiwa msalabani, na wewe na mimi tumesulubiwa. Hapo naomba unisikilize vizuri sana mpendwa wangu mtazamaji. Na kama umefungua runinga yako unakuta unaendelea, mimi ni mtumishi wa Bwana, rafiki yako yule yule wa kipindi hiki cha Misingi ya Imani kinachorushwa kila Jumamosi usiku kama leo saa 3 mpaka saa 4, na baadaye kinakuja tena kurudiwa usiku huo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Chubwa Vitus.
Ni mchungaji wa kanisa la Sinza EAGT Dar es Salaam. Ninaleta habari somo faida za kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, faida za kuokoka. Moja, nimesema na kuwa kiumbe kipya, nimekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita, ya kale yamepita, sasa nakuwa mapya. Lakini nikasema tunakuwa tumechaguliwa na tumechaguliwa, na kama tumechaguliwa tuishi sawasawa na kuchaguliwa kwetu. Sasa point ya tatu niliyokuwa nakuja nayo ni kwamba nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, sio mimi ninaishi. Maisha yangu, manake anaposema sio mimi ninaishi, labda nisome kwanza mstari huo Galatia 2:20, wa Galatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Paulo anasema hivi, wala si mimi tena, wala si mimi tena, Kristo yu hai ndani yangu, Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nini maana ya kusulubiwa? Wakati ule walipokuwa wanasema Yesu asulubiwe, walikuwa wanamaanisha muweni. Kusulubiwa ni kuuawa. Tena akasulubiwa akauawa kwa njia ya kifo cha msalaba. Na kifo cha msalaba hakikuanzia kwa Yesu, kilikuwepo. Kilianziaga nchi za Uajemi huko, karne kama ya tatu na karne hata ya nne. Kulikuwa na watu maalum wa kufa kwa ajili wa kuuawa kwa njia ya msalaba. Afe anyongwe mpaka afe kwa njia ya msalaba. Na zaidi zaidi watu ambao walikuwa yani hawatakiwi katika jamii, amefanya kosa ni kubwa, ni ajabu katika jamii, huyo mtu auawe. Kwa hiyo kilikuwa ni kifo cha mtu hasa aliyelaaniwa kipindi cha sasa karne za Yesu hapo. Unaona? Na ndio maana walikuwa wanapeleka kwenye mlima, kila mtu ashuhudie huyo mtu kifo chake alichouawa, hafai, kwamba alikuwa hafai kabisa kuishi katika jamii. Bwana wetu Yesu Kristo akafa kifo cha namna hiyo, akasulubiwa namna hiyo. Paulo anapoandikia Wagalatia anasema na mimi nilisulubiwa pamoja na yeye. Maana yake nimekufa, ingawa ni hai. Hata mimi Chubwa, hata wewe unanisikiliza, kama umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulisulubiwa pamoja naye. Maana yake umekufa, lakini uhai ni hai saa hizi, ndio maana ninaweza nikaongea na wewe, lakini kiroho nimekufa. Maana yake ni nini? Mwili wangu kwa habari ya dhambi umekufa. Nisikilize mahali hapo, nimekufa. Kwa hiyo huwezi kusema unampenda Yesu, unamtumikia Yesu, wewe ni mwimbaji wa kwaya, wewe ni mwana praise, ni mchungaji mwenzangu, ni askofu mwenzangu, alafu tukashangaa matendo ni ajabu ajabu. Hujafa, hujafa, mwili wako bado unachangamkia dhambi, hujafa. Hiyo haiwezi kuwa sawa sawa, hiyo haiwezi kuwa sawa sawa, mpendo wangu mtazamaji. Paulo anasema nilisulubiwa pamoja na Kristo, ila ni hai. Naona anasema si mimi ninaishi, Yesu anaishi ndani yangu. Haleluya! Yesu anaishi ndani yangu, mimi siyo ninaishi tena, siendi kwa matakwa yangu tena. Yesu anaishi ndani yangu, maana yake anatawala maisha yangu, ndiye anayenielekeza fanya hiki, fanya. Ndio maana anaitwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana, Master, the Lord. No, Master. Yeye, he is my master, he is my Lord. Bwana wangu, Bwana wangu. Enzi za utumwa tulikuwa tunaiona haya, watumwa walikuwa wanakuwa chini ya bwana, bwana wao anamwambia nenda kule, nenda kule, na hana ubishi. Mbona wewe unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuambia usibe, unaiba? Mtumwa hakuwa na ubishi, hawezi kuwa na ubishi. Kachunge ng'ombe, ataenda kuchunga ng'ombe. Pasua kuni, ataenda kupasua kuni. Deki ana deki, fua nguo hizi anafua nguo hizi, bila kulalamika, bila kuhuzunika. Alikuwa anafanya namna hiyo. Lakini kuna watu leo tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni Bwana. Ni Bwana kijivipi? Kiaje? Ni Bwana namna gani? Akikwambia mimi Bwana nasema acha pombe, wewe huachi pombe. Akikwambia mimi ni Bwana, kama mimi ni Bwana wa maisha yako, acha ulevi, wewe huachi ulevi.
Acha uzinzi, wewe uache uzinzi. Usipige mke, wewe unapiga mke. Halafu najifariji na kuingia kanisani siku ya Jumapili na wale wengine kwa siku zao. Usijifariji. Usizime data. Bado utakapoifungua kuna vitu vitaendelea tu. Usizime data kwenye simu kafikiri hakuna kitakachoendelea. Ukifungua tu unaona kuna waliokuletea message kwa njia ya WhatsApp, email, internet na kila kitu. Unazima data? Hamna kuzima data. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema kwamba wewe unatakiwa kuwa umesulubiwa pamoja na yeye. Mwili huu ufe kwa habari ya dhambi, uwe hai kwa mambo ya kiroho, uwe hai kwa mambo ya kimungu, lakini kwa mambo ya dhambi tufe. Siku moja nikamuuliza, nilikuwa na mshirika mmoja ni daktari. Nikamuuliza, na kwa kweli nilikuwa namuuliza swali ambalo sio kama ni la mtego au namna gani. Mimi nikasema hivi daktari, mshirika wangu mmoja mzee wa kanisa alikuwa ni daktari hapo. Hivi daktari, huko mochwari mahospitalini kuna kuaga na mochwari ya wanawake na wanaume? Alicheka kwanza. Akasema, mchungaji, mbona unauliza swali kama? Nikasema, mimi si unajua mambo ya kufa kufa bwana, hatujazoea. Nafiwa kweli, naenda mochwari kweli, lakini naenda na kiwewe na mawenge mawenge. Si naona tu mimi sijawahi kuona kama je, kuna mochwari za wanawake na za wanaume. Akasema hapana mchungaji, mochwari ni moja. Nikasema na mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Kwa nini waweke pawe na mochwari ya wanawake, pawe na mochwari ya wanaume? Ya nini gharama hiyo kujenga? Ni wafu. Wote ni wafu, tutaweka hapa hapo juu wote. Na hata maiti ya mimi aliyefiwa na mke watamweka pale. Baadaye tena kama mochari ni ndogo, maiti ni nyingi, hasa panapotokea ajali, yule aliyefiwa na mwanamume na mwanamume akifariki tutaweka juu ya mwanamke, na yule aliyefiwa na mke wake aseme jamani, mbona yule mnamweka juu ya maiti ya mke wangu? Anarudi nyumbani kwa raha zake, atakuja kuchukua baadaye kazike. Kwa sababu nini? Anajua kafa. Kafa. Huyu kafa mdada huyu. Huyu kafa mama huyu. Kwa hiyo maiti ya kiume ikija kuwekwa juu yake hakuna tatizo. Mlio hai mtaenda nyumbani kwa raha zenu bila kufikiria kwamba kutatokea kitu gani. Lakini unaonaje? Mke wako unayenisikiliza au mume wako akaingia chumba fulani, alafu akaingia mdada mwingine mfahamu. Unakuwa na mawenge mawenge. Unasikilizia kulitokea nini? Na zinaweza zikapigwa, akirudi mlikuwa mnafanya nini? Hata kama alikuwa anafanya mambo mema, kwa sababu nini? Wahai. Wahai mpendwa. Lakini wakiwa wamekufa hakuna tatizo. Kiroho ni vile vile. Tulisulubiwa pamoja na Kristo Yesu. Ingawa tu hai namna hii, lakini miili yetu kwa habari ya dhambi imekufa. Imekufa. Si wazinzi tena, si washarati tena, hatupokei rushwa. Mikono ile haipokei rushwa, haitoi rushwa, haisemi uongo, haitukani. Ukakuta mtu anatukana, hapana. Ukakuta mtu anapokea rushwa, ukakuta ni mtu ni fisadi. Unaona? Halafu anakuambia mimi ni mwimbaji, ni nani, ni mchungaji, ni nani? Paulo akiwaandikia Wagalatia anasema nilisulubiwa pamoja na Kristo. Sio mimi ninayeishi, Yesu anaishi ndani yangu. Yesu ni Bwana wangu. Aliponiambia nisiibe siwezi kuiba, maana ni Bwana wangu, ninamtii yeye. Katika Malaki Mungu anasema kama mimi ni Bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Kama mimi ni Bwana wenu, kicho, hali ya kunicha mimi iko wapi? Na hicho ndicho leo tumekikosa. Kwa hiyo anasema kama yeye aliyewaita hivyo mtakatifu, ninyi nanyi wenu watakatifu vile vile katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Inawezekana umefungua runinga yako unakuta naendelea kufundisha. Mimi ni mwalimu na mchungaji Chubwa kutoka kanisa la EAGT Sinza Dar es Salaam. Ninafundisha habari za faida za mtu kuokoka, faida za mtu kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nimesema faida ya kwanza, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, unakuwa kiumbe kipya kwa habari ya mwenendo wako, kwa habari ya maisha yako. Lakini pia nimesema utambue ya kwamba unakuwa umechaguliwa au umetengwa. Umetengwa tena tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, ulitengwa wewe. Kwa hiyo tembea katika hali hiyo ya kutunza heshima ya kutengwa kwako, usimwangushe Mungu, tembea. Lakini namba 3 nilikuwa nasema ulisulubiwa pamoja na Kristo, sio wewe unaishi tena, bali Kristo anaishi ndani yako. Ndivyo nimesoma. Bwana asifiwe sana.
Sasa namba nne ambayo nafikiri ndio nitakuwa namalizia kwa sababu ya muda wangu, nimebakiza dakika chache. Namba 4, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wako, uhai wangu, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kolosai 3:3 anasema kwa maana mlikufa, yani tulisulubiwa, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tulikufa kwa habari ya dhambi, tulikufa kwa habari ya tabia, tamaa na mtazamo wa zamani ulioongozwa na mwili. Kufa, tulikufa kwa mambo yaliyotutawala kabla ya Kristo, tulikufa. Lakini Biblia inasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Uhai wetu unafichwa, unatembea. Ndio maana ninasema usiogope wewe ambaye umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiwa ndani ya Yesu umefichwa. Umefichwa. Ili neno kufichwa unaweza usilijue vizuri. Kufichwa ni kuwa salama. Tulifichwa. Haleluya. Anasema nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo. Kolosai 3:3, usisahau mpendo wangu mtazamaji. Hiyo ni faida ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunafichwa ndani ya Yesu. Wapo watu watatutafuta watuangamize, watule. Ndio maana Daudi anasema makumi elfu wajapojipanga wanile nyama yangu sitaogopa. Mbona wewe unaogopa? Unaogopa kwa sababu hujakaa ndani ya Yesu sawa sawa. Hujakaa ndani ya Yesu sawa sawa. Ukiwa ndani ya Yesu umefichwa. Mfalme Ahabu wakati wa nabii Eliya, Eliya Mtishbi akasema kutakuwa na mvua kunyesha mpaka miaka hiyo aliyoitamka. Mpaka kwa neno langu mimi mtumishi wa Bwana ndipo nyeshe. Kukawa ukame wa hali ya juu, njaa sana. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Eliya Mtishbi Mungu akamficha. Haleluya. Akampeleka kwenye kijito cha Kerithi, amemficha. Mungu anao mpango wa kukuficha, lakini lazima kwanza ukubali kuokoka. Lazima kwanza ukubali kuishi ndani yake na yeye aishi ndani yako. Unaona? Kwa hiyo ukiishi ndani ya Yesu na Yesu akiishi ndani yako, wewe unafichwa. Tunatembea tukizungukwa na maadui. Ahabu akasema, akapeleka barua. Unajua barua au waraka wa mfalme ni mzito, ni amri, hata neno lake tu ni amri. Akasema namtafuta huyo Eliya anayejiita ni nabii wa Bwana. Kapeleka barua katika falme mbalimbali za dunia, ulimwengu wakati ule. Akasema namtafuta mtu huyo, kila atakayemwona mahali kokote alipo na amlete. Mungu amemficha. Haleluya. Oh, iko furaha, iko raha, nasikia amani, nasikia bubujiko. Unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuficha. Eliya Mtishbi akafichwa kwenye kijito cha Kerithi. Ahabu anamtafuta hamna kumpata. Ahabu anamtafuta hamna kumpata. Hata siku moja Biblia inazungumza ya kwamba miaka ile ilipokuwa inakaribia kuisha, mtumishi wa Ahabu anakutana na Eliya. Eliya anajitambulisha sema ni mimi, kamwambie mfalme ya kwamba nimeonekana. Yule mtumishi wake anasema unataka mimi kichwa kikatwe? Nikienda kumwambia mfalme kwamba ameonekana Eliya, nimekutana naye, halafu kapotea, mimi kichwa changu ni halali ya mfalme. Na alifichwa. Kwa hiyo ni faida kubwa sana. Wako maadui, kuna wachawi wanaokutafuta na kukufuatilia, kuna wanaofuatilia ndoa yako, lakini ukiwa ndani ya Yesu ndoa yako inafichwa kwa Yesu. Kuna wanaofuatilia watoto wako. Nikwambie leo, usiku wa leo, neema hii ya kusikiliza injili hii na mafundisho haya, watoto wako watakuwa wamefichwa ndani ya Yesu. Kazi yako itafichwa ndani ya Yesu, unafichwa. Hiyo ni faida kubwa sana. Unapokuwa umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafichwa, unafichwa. Ninafurahi sana. Huyu mtu anasema kabisa vizuri kabisa, nimebarikiwa. Na tunakuwa tumefichwa. Jina Bwana atasema Kolosai 3:3, nimesema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tunafichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pendo wangu watazamaji, nawezekana umefungua unakuta ndio namalizia malizia somo, lakini mimi ni yule yule mtumishi wa Mungu, mwalimu na mchungaji Chubwa Vitusi kutoka kanisa la EAGT Sinza. Nilikuwa nafundisha habari za faida za mtu kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Au faida za kuokoka. Nikasema moja ni kwamba mtu akiokoka au akimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Jitathmini wewe sasa, je, umebadilika au unasema kama ulivyokuwa unasema zamani? Kama ndivyo, ujue hujaokoka, hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi. Ukiokoka lazima atakubadilisha. Hatujibadilishi, anatubadilisha. Kama vile mimi wanasema ni mrefu, sikujifanya mrefu, nilifanywa. Mwingine ni mfupi, hajifanyi mrefu. Anaweza kutamani sana awe mrefu, lakini aliyemuumba alimfanya mfupi, ni hivyo hivyo. Mwingine mwembamba, mwingine majakunde, mwingine mweusi. Kwa hiyo hali kadhalika ukiokoka Yesu atakubadilisha. Na ndio tumesoma Korinto wa pili 5:17, hata amekuwa mtakiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, tazama imekuwa mapya. Lakini tukaona pia tulisulubiwa pamoja na Kristo, sio sisi tunaoishi tena, bali Kristo anaishi ndani yetu. Tukaona tulichaguliwa kuwa watakatifu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tulichaguliwa. Kitu tumeona uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Faida ziko nyingi, na Mungu akinijalia nitazimalizia kwa habari ya somo hili Jumamosi inayokuja. Fuatilia, lakini cha msingi amua sasa. Kama ulikuwa bado hujaokoka, elewa ya kwamba kuna faida nyingi lukuki. Mimi leo na wiki ijayo nitazisema chache, lakini ama kweli kuna faida nyingi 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 za mtu kuwa ameokoka au kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Taka sasa kuomba na niweze kuahirisha somo hili kwa leo. Funika macho yako kama uko maeneo mazuri, na hata kama ukiwa ndani ya gari yako unaweza ukamheshimu Mungu, kapaki gari yako, usikiliza maombi haya, yanaweza kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru tena kwa sababu umenipa neema Bwana ya kuwa mbele za watu wako ambao siku zote mimi nimewaita ni wa thamani, na ni kwa sababu tu waliumbwa na wewe Mungu wa mbingu. Umewaweka Bwana wakutumikie, wakujue, ni watu wako. Shetani hana mtu hata mmoja, lakini shetani ameiba, shetani ametudanganya. Bwana wa majeshi, umenipa neema leo hii kuzungumza habari za kufundisha juu ya faida za mtu kuokoka, aliyeokoka, faida za mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, faida za mtu kama akiokoka, faida ni zipi zilizopo? Kama akimpokea Yesu Kristo, ni faida ni zipi atakazopata? Nami nimesema chache, na utakaponipa neema nitamalizia wiki ijayo. Niombe Mungu kawabariki watu hawa, ukawasaidie Bwana, neema yako ikawe juu yao, waguse wagonjwa, kawaponye kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe mgonjwa uwe mzima, uwe nayo afya tele. Wasaidie wafanya biashara, biashara yako wewe mfanya biashara, Mungu akaikumbatie, akaiandamie. Bariki watoto wao e Bwana, bariki wazazi wao, wanafunzi na wanavyuo, masomo yao kawasaidie. Kila mmoja aliyekupa heshima na anayetenga muda wake, baadaye kwa angeweza kufanya kitu kingine, anakusikiliza wewe, mwangalie kwa jicho Mungu la upendo wako, ukamuinue na kumsaidia katika jina lako takatifu, naweka mikononi mwako, amen. Mungu abariki sana wapendwa wangu watazamaji. Basi tukutane tukiendeleza somo hili Jumamosi ijayo. Mbarikiwe sana, mbarikiwe zaidi. Amen.
EAGT. Sibuka TV.